Ameenda mbali kabisa na kusema kwamba pengine wana matatizo ya akili. Hapa mlipofikia Kisugu, Simba yenu mmefikia sehemu ambayo mnaanza sasa kunyoshiana vidole.
Ni kweli nami nimemsikia mwenyekiti wa bodi Clatous Magori kwa namna ambavyo alivyozungumza, ni kweli amezungumza, lazima nikiri.
Ndio.
Lakini mimi namheshimu sana mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba Clatous Magori.
Ndio.
Mimi nafikiri ninavyojua ni mtu makini, ni mtu ambaye huwakurupuki.
Kabisa.
Lakini ili tuweze kupata historia vizuri zaidi, mimi naamini ningemtafuta Clatous Magori ingekuwa jambo jema zaidi, ndio angekuwa na majibu mazuri ya kujibu kuliko mimi.
Kauli yake wewe kama mwanachama wa Simba unaitafsiri vipi?
Kabla sijakwenda kwenye tafsiri, nimesema mtafuteni kwanza yeye.
Ameshazungumza.
Yeye ndio mwenye majibu sahihi. Yeye ndio mwenye ushuhuda aliowashuhudia au viongozi walikuwa wanafanyaje? Wanacheka. Mimi nitazungumza nini katika hilo?
Pengine kauli yake inatoa taswira gani ndani ya Simba?
Yeye kama kiongozi ametamka hiyo kauli. Si kauli nyepesi, nzito. Na amesema baadhi ya viongozi, na amekwenda mbali zaidi akasema kama kuna mtu ambaye anahitaji kutawala basi asubiri kipindi cha uchaguzi aingie ili aweze kuchaguliwa, aweze kufanyaje? Aweze kutawala. Maana yake kwa namna ambavyo Magori anavyozungumza, kuna mtu wa karibu haya mambo ambayo amefanyaje? Anafanya.
Sasa
Lakini Waswahili wanasema usijaribu kupima kina cha bahari kwa ujiti. Utafanyaje?
apotea.
Mtafute Magori.
Kisugu, hali si shwari ndani ya Simba, mvuta ni kuvute imeanza.
Ndani ya Simba hali ni shwari, timu imesafiri salama, imeondoka na wachezaji 21, imeondoka na technical bench, imeondoka na viongozi wa Simba, na inshallah Jumapili tunakwenda kuchukua point 3. Ni shwari, hali salama Simba.
Zogo limeanza Kisugu. Mbona kama unaikimbia?
Hakuna zogo lolote ndani ya Simba.
Sasa mpaka mwenyekiti wa bodi anatoka hadharani na kuzungumza kwamba kuna sintofahamu, baadhi ya viongozi wanafurahi.
Hajazungumza sitofahamu, simuibie maneno. Amesema kuna baadhi ya viongozi walowai.
Tafsiri yake kuna shida.
Yani iko hivi, hakuna shida. Shida hakuna.
Shida?
Shida hakuna.
Sugu na
Timu iko wapi?
iko mali.
Sasa ingekuwa na kwani Simba wa kweli anaangalia nini?
Matokeo pamoja na mwenendo wa timu yake.
Tunakwenda kupata matokeo siku ya Jumapili. Shida waandishi leo, mnajua kwamba Simba situation gani ambayo yupo. Anahitaji kwenda kufanya mkutano mkuu wa kikatiba, anahitaji kucheza Jumapili. Sasa kuna baadhi yenu mnatumika vibaya ili kuona namna ambavyo mnaondoa Simba kwenye nini? Kwenye leli. Na mimi nakuhakikishia Johnson, mbele ya M15 Simba Sports anakwenda kufaulu mambo yote mawili. Tunakwenda kufanya mkutano wa amani na tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Bamako Mali.
Kumbe mlikuwa mmeandaa vita.
Nani?
Mnaenda kufanya mkutano wa amani, kwa hiyo kuna vita.
Amani ni neno ambalo mimi napenda kulitumia na nitaendelea kutumia kwa sababu unajua umuhimu wa amani. Sio mimi tu. Yesu ameshawahi kusema amani, amani, amani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kusema amani,
Kwa
ili mwenye uwezo wa kulizungumzia sana ni Magori.
mtazamo wako kama shabiki,
Kama kweli lipo ni jambo la kulaaniwa, sio jambo zuri.
kama
Wana Simba tunalilaani, wana Simba tuliungi mkono. Na mimi naamini kama kweli mtu yupo huyu anakuwa sio Simba. Kwa sababu Waswahili wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Simba wa kweli ni yule ambaye anayeumizwa na matokeo ya Simba. Simba wa kweli ni yule ambaye Simba ikifungwa na Simba wanalia na yeye anafanyaje? Analia. Ukimwona Simba inakwenda kupoteza, wana Simba wanalia, kuna mtu anacheka, huyu sio Simba, isipokuwa kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Hili kwa niaba ya mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba tunalilani. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu, ikiwa kweli huyu mtu yupo, basi Mungu iko siku atamtoa hadharani na watu wa Simba tutamjua kumbe mbaya wetu ni
huyo. Sawa sawa. Kisugu, pengine labda wakati ambao amezungumza mwenyekiti wa bodi Crescentius Magori, kuna wakati alitakiwa kusubiri mkutano mkuu pengine ili kuepusha hii taharuki na sintofahamu kwa mashabiki na wanachama wa Simba kuelekea mkutano mkuu.
Yes. Kaulizwa, aniulizwa anatakiwa afanyeje?
Ajibu.
Amejibu alichokiulizwa.
Lakini wewe pia hapa tunakuuliza, umejibu kwamba no comment, usubiri na tukamuulize muhusika mwenyewe, kwa maana hata yeye pia alipaswa kusubiri. Ndio swali langu lilipo.
Kwa sababu nimesema kamuulize muhusika kwa sababu yeye ndiye anayemjua.
Yeye ndiye aliyemuona, isipokuwa mimi nimesema kama kweli huyu mtu yupo kafanya haya mambo, sisi kama tunalaani, hatuwezi kuunga jambo kama hilo.
Sawa. Kisugu, imepita miaka 8 mpaka sasa, nasema imefika, kabla ya kutumia neno imefika. Mfumo wa mabadiliko ndani ya Simba ni kama vile ni kitendawili kukamilika kwake. Pengine haya yote yanasababishwa na kutokamilika kwa mfumo wa mabadiliko ndani ya klabu ya Simba.
Unajua Johnson, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Tanzania hakuna klabu inaendeshwa katika mfumo wa mabadiliko. Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza kuingia katika huo mchakato na kuona namna ambavyo sasa tuna haja na mahitaji ya kwenda kubadilisha mfumo. Wakati tunakwenda kubadilisha mfumo, tuliamini hiki ambacho tunakifanya ndio sahihi. Lakini kuna vitu viwili kwenye nchi. Kuna Simba Sports na kuna nchi. Nchi ina sheria zake na ina taratibu wake. Kwa hiyo sisi tunapokwenda kufanya kwenye mfumo, tukarudi kwenye nchi, wenye nchi wametupa mwongozo namna ambavyo ya kufanya. Utaratibu unatakiwa uwe hivi, na ndio maana tunakwenda katika mkutano wa kikatiba wa mwaka, lakini moja ya ajenda yetu ni kwenda kufanya mabadiliko ya nini? Ya katiba klabu ya Simba.
Sasa
Dhamira yetu na nia yetu iko pale pale kuona namna ambavyo Simba inaendeshwa katika mfumo wa mabadiliko. Wanachama tulichofikiria leo kuona namna ambavyo mdhamini mmoja au mwekezaji mmoja anastahili kuwepo kwenda kuidhamini Simba Sports. BMT, baraza la michezo, wamesema rakcha kwa mujibu wa taratibu za nchi wanatakiwa wawekezaji wangapi? Watatu. Nimpongeze sana Mohamed Dewji almaarufu Mo. Baada ya kupata mfumo na kwa namna alivyojitolea muda wote, ameridhia hayo mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyaje? Kufanyika. Na mimi naamini katika hawa wawekezaji ambao watakaokuja, basi sisi kama wana Simba, mwekezaji ambaye tutambeba kwa mgongoni kwetu kuhakikisha anafanikiwa anaendelea kwa ndani ya Simba, Mohamed Dewji.
bado mnamhitaji
Yes.
abaki peke yake ama aongezewe na watu wengine
Nimesema maelekezo,
ya serikali?
wawekezaji wanataka wangapi? Watatu. Lakini wawekezaji watatu kuna hisa 40 na ngapi? 49.
Naam.
Simba watakwenda kuzitia sokoni hisa 49 kwa watu wangapi? Watatu. Maana yake 49 ukigawa mara tatu kuna mmoja lazima afanyaje?
Chukua nyingi.
Anachukua nyingi. Mohamed Dewji. Mo.
Mo achukue nyingi. Kwa nini Mohamed?
Moja ana sifa kuu mbili. Moja ni mwanachama wa klabu ya Simba mwenye dhati kabisa na Simba Sports. Lakini pili ni mkweli, ni mtu ambaye anajitolea kwa moyo. Kwa mimi kama Kisugu naacha utaratibu ufuatwe, lakini moja ya mapendekezo yangu katika uwekezaji, tuendelea kuwa na Mohamed Dewji.
Kisugu, tunaweza tukasema kwamba pengine katiba ya Simba ambayo inatumika kwa sasa ina mapungufu ndani yake.
Yes, katiba iliyokamilika duniani ziko mbili tu. Mbili tu dunia nzima hii. Katiba ya Marekani pamoja na India ndio katiba ambazo zilizokamilika. Zilizobakia zote hazijakamilika. Siku hadi siku zinafanywa amendment. Kwa hiyo katiba klabu ya Simba kama ina mashaka basi ni sawa, na ndio maana kila siku nafanya amendment. Tutakofanya amendment mpaka pale ambapo utakapoenda kukamilika. Katiba gani ambayo unajua imekamilika wewe?
Hizo mbili tu.
Basi ndio hizo mbili. Kwa hiyo ya Simba sio shida.
Wakati mnaingia katika mfumo wa mabadiliko, moja kati ya gumzo ilikuwa ni kubadilisha katiba, kubadilisha baadhi ya vipengele katika katiba ya Simba, ambapo watu walidai kuhusiana na mfumo wa uwekezaji. Mwanzo mlionekana kupinga watu watatu, kitu ambacho kilipelekea mfumo huu wa mabadiliko kusimamishwa na sasa ni takribani miaka 8. Kipi ambacho mnahisi viongozi wanaenda kukifanyia kazi sasa kwenye mfumo huu wa mabadiliko ambao mnaenda kwenye katiba, kwa sababu mnaingia katika mkutano mkuu wa wanachama ambao unafanyika mara moja tu kwa mwaka, Kisugu?
Kwanza John, lazima niseme Johnson, wanachama wa Simba wanahitaji sana mabadiliko. Na ndio maana tulikubali mfumo wa kwenda kufanya mabadiliko kwenye klabu yetu. Na kwa nini ulikaa katika miaka 8? Kuna mambo mengine tuyavumilia, tuyapasi kuyazungumza kwenye medias. Lakini wako watu kwa makusudi ambao si Simba wamekwenda kukwamisha mfumo wa mabadiliko ya Simba kwa makusudi. Kwa sababu leo hii BMT, baraza la michezo, walikuanza jana.
Yeah.
Sikiza vizuri Johnson.
Nakusikia
Mabadiliko ya Simba katika kubadilika kwake, Simba sio kwa mwaka huu ndio wamekwenda BMT, baraza la michezo.
muda mrefu.
Wamekwenda muda mrefu. Na nina ushahidi mara nyingi kila walipokuwa wanakwenda walikuwa wanaambiwa nenda kabadilisha hiki, Simba anakwenda kubadilisha. Sasa wao kwa sababu wanahitaji kuona namna ambavyo hizi timu zinajiendesha kisasa, kwa nini mabadiliko yao singezungumzwa kwa pamoja, ili mradi sasa wameshakwisha na watu wameshaingia kwenye mfumo, wanakwenda kidogo kidogo siku hadi siku.
Kuna namna watu wanakwamisha.
Tulia kwanza Johnson. Tulia, tulia. Tulia.
Tulia kaka.
Leo hii kama utakwenda kwa management ya Simba, wamekwenda kwenye taasisi ambazo zilikuwa zinahusika kufanya mabadiliko ya klabu ya Simba, basi naamini kama wangekuwa na viatu soli zao zimelika. Kilichokuwa kinakwamisha Simba wakienda kila siku wanaambiwa nendeni mkabadilishe hiki, wakibadilisha hiki wanamwambia tayari tumeshamaliza, anambia na hiki je? Akishakwenda na hiki je?
Kwa maana tatizo lipo kwa wabadilishaji wenyewe.
Simba tuna shida.
Sasa kama hamna shida, mbona vipengele vinabadilishwa kimoja kimoja?
Nimesema huo nilichozungumza, aliyekuwa anataka atoe muongozo ndicho alichokuwa anafanya.
Makusudi. Kwa hiyo
Ongeza sauti, unasema?
mlikuwa mnafanyiwa makusudi.
Kwa hiyo mimi naamini siku ya tarehe 30 amani itatawala kwenye mkutano wa Simba na tutakwenda kufanya mabadiliko kwa mujibu wa taratibu ya maagizo, na inshallah mimi naamini kila jambo litakwenda vizuri.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaelezwa kuelekea mkutano huu mkuu ni kwamba watu wanatamani Simba ibadilishe mfumo. Mwenyekiti wa klabu ya Simba awe na nguvu ya kufanya maamuzi ndani ya bodi, ndipo mambo yatakwenda sawa. Pengine ikienda ndivyo sivyo, Simba mnarejelea pale pale mlipokuwa.
Mimi nimesema mabadiliko ya katiba tunakwenda kufuata maelekezo yaliyotoka kwenye serikali, kwa maana BMT.
Yeah.
Tunakwenda kuangalia nini BMT wametuelekeza sisi tufanye.
Yeah.
Kile ambacho alichotuelekeza kufanya ndicho ambacho tunakwenda kufanyaje? Kufanya.
Hata kama hakiwabebi,
Nimesema sasa, je, kama hatukufanya nani anaipitisha hiyo katiba wakati wao ndo wasajili?
mmeridhia chochote kitakachokuja kwenda
Kuna muda lazima ulizie. Baba akishasema leo uwezo wangu hapa kununua maharage, unachagua mawili, ule au ulale na njaa, mtoto unafanyaje?
mnakula.
Lakini moja katika watu ambao mimi naheshimu na nitaendelea kuheshimu Mohamed Dewji.
Sawa sawa.
Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri ndani ya Simba. Na niwaombe mashabiki wa Simba, niwaombe wanachama wa Simba, kama kweli tunaamini kuna kiashiria cha kuweza kumuondoa Mohamed kwenye Simba, tusikubali.
Kama kweli
Kuna kiashiria kinaashiria kwamba hiki kiashiria kikienda kutendeka, Mohamed Enterprises almaarufu Mo atakuwa hayupo ndani ya Simba. Hatutakubali.
hampo tayari kumwachia mali.
Hatutakubali.
Ziko fununu bwana, anakuja mwekezaji mpya
Ya inawezekana.
na makampuni yanatajwa
Ya inawezekana, lakini ujaji wao wanakuja kufanyaje?
kuwekeza
Kuwekeza. Wanahitaji wawekezaji wangapi kwa namna ambavyo ulivyosikia?
watatu.
Mo yumo.
Kwa hata kama anayekuja awe kama na mzigo mkubwa, ila Mo apewe kipaumbele kwa mujibu wa hiyo anachozungumza.
Yumo. Yes, yumo.
Hata kama anayekuja akija na mzigo wa kutosha kuliko Mo, bado Mo apewe kipaumbele.
Unapomzungumzia Mo unakwenda kumzungumzia kijana tajiri bara la Afrika.
Tunazungumzia pesa Kisugu.
Nisikilize. Kijana tajiri bara, hakuna kampuni wala taasisi anayeweza kuweka mzigo mkubwa kumpita Mo kwenye nchi ya yupo au kwenye bara la Afrika.
Afrika. Umezungumza tajiri kijana, kuna wazee matajiri kuliko vijana.
Waje wawekeze waone Mo jeuri yake nini. Wao wakiweka 20, mwamba anaweka 25. Taarifa hizo ninazo.
Kumbe ndio maana mchakato huu umeendelea kuchukua muda mrefu kwa sababu ya hiki ambacho umekizungumza Kisugu.
Kimechukua muda mrefu kwa sababu kwa namna ambavyo utaratibu wa serikali inaonekana kwamba kuna vipengele hatujaviweka sawa sawa. Na ndio maana tumeambiwa ili mabadiliko yenu yakamilike, maana yake lazima mkatekeleze haya. Umeelewa vizuri?
Kuelewa vema.
Ndicho ambacho kilichokwamisha. Tunakwenda kutekeleza yale maamrisho ambayo waliotuamrisha.
Kwa maana hiyo kama mambo atapitiwa vema, basi Murtaza Ali Mangungu anakwenda kuingia katika bodi na kufanya maamuzi ambayo pengine mwanzo
Kwanza lazima tuingie kwenye uchaguzi.
Uchaguzi sio mwaka huu.
Nasema hivi, unapokwenda kubadilisha katiba maana yake kuna nafasi inatakiwa ifanyeje? Ijazwe.
Yeah.
Tutakwenda kujaza hiyo nafasi.
Kwenye uchaguzi 2020 ngapi uchaguzi?
Yes. Kabla 2020 katiba ya Simba ina mwongozo wake. Inawezekana katiba ikaonyesha kwamba hii nafasi inataka ifanyeje?
Uchaguzi wa dharura au sio?
Tutakwenda kuziba nafasi.
Una imani na mwenyekiti Mangungu?
Sio tu mwenyekiti Mangungu, na imani na viongozi wote wa Simba waliokuwa madarakani.
Mwenyekiti, nimezungumza mwenyekiti Mangungu.
Nina imani na viongozi wote wa Simba waliokuwa madarakani.
Akiwemo Mangungu.
Nina imani na viongozi wote wa Simba waliokuwa madarakani.
Una imani na Murtaza Mangungu?
Nina imani na viongozi wa Simba wote waliokuwa madarakani.
Kitoa wote, nimemzungumzia Mangungu Murtaza.
Mimi wote na imani nao.
Akiwemo Mangungu.
Wote na imani nao.
Anaingia kwenye bodi sasa hivi.
Asha Baraka na imani naye. Isa Masudi na imani naye. Muba na imani naye. Uongozi wote wa Simba mimi na imani nao.
Bwana, ziko taarifa ambazo zinasema baadhi ya wachezaji hawajasafiri kwa sababu ya mtonyo. Hizi taarifa Kisugu umezisikia, na kama umezisikia imekaa
Ni taarifa za uongo, ni taarifa za kuzilaani
ukemea?
na taarifa za kukemea. Wachezaji waliosafiri na timu ndio mwalimu ambao tayari ameshatengeneza katika programu ya mchezo ambao unaokuja. Hakuna mchezaji ambaye alikosa kusafiri kwa sababu ya pesa. Na mara nyingi timu zote zinaposafiri ni chache sana kuondoka na watu wote. Yuko mchezaji wa watani zangu jana nilikuwa nakunywa naye juisi maeneo ya Tabata.
Yupi huyo?
Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Anaanza first 11.